Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Uhuru aliamka kwa mshtuko asubuhi ya leo huku Raila na washirika wake wakianza kumlaumu kwa kupoteza kwao katika uchaguzi wa urais uliopita. Siri sasa zimewekwa kando na kwa mujibu wa ripoti ya kipekee ya Nation Africa, wafuasi wa karibu wa Azimio One Kenya wameanza kufuatilia wale wanaodhaniwa kuwa wameathiri nafasi ya Raila Odinga kuwa rais wa tano wa Kenya. Kwa mujibu wa taarifa ya kituo hicho cha habari, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye ni rais wa zamani amekuwa akitajwa mara kwa mara kuwa chanzo cha kushindwa kwake Raila. Rais Uhuru Kenyatta analaumiwa kwa kutotii ushauri wa kujiepusha na siasa kali, hatua ambayo wadadisi wa mambo wanadai ingemfanya Raila asiwe kwenye kampuni inayofadhiliwa na serikali, tofauti na Junet Mohamed ambaye amelaumiwa kwa usimamizi mbaya wa pesa zinazotumika kulipa mawakala katika uchaguzi mkuu wa Agosti. Zaidi ya hayo, baadhi ya washirika wa Uhuru Kenyatta wamedai kuwa rais huyo mara kwa mara alishindwa kutoa pesa kwa wakati, wakimshutumu kwa kutofanya yote anayohitaji katika kuunga mkono kampeni zake Raila za mwaka huu wa 2022. Hivi mpenzi mtazamaji, una yapi ya kusema kuhusu taarifa hizi za Uhuru Kenyatta kulaumiwa? Jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Na basi ni hayo tu kwa sasa, bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu.